Kuna mtu ambaye anajua kurudi tena kwenye kasi zaidi, basi jina lake ni Miriam Odemba, the queen of comebacks. Moja za sura tunazozifahamu kabisa kwenye sekta ya urembo na mitindo hapa nchini Tanzania. Ni kueleza tu mwaka na nyie muwe on top as well.
Well.
Si mgumu ku keep up, kuendelea na mitandao ya kijamii?
Yeah, ni vigumu kwa sababu ukiangalia yani kama yani ukiona yani watoto wa sasa hivi unaona unawakuta yani watoto wa sasa hivi wana followers wengi. Na sisi yani watu wa zamani yani utasikia Miriam Odemba, yeah, I have my legacy. I really thank God kwa sababu bado legacy iko pale pale kwa sababu ya nimetengeneza njia.
Of course. Umetengeneza njia.
Na pia yani nikipita yani barabarani watu watajua Miriam Odemba, kilemba nilianzisha kile kilemba cha kufunga cha Odemba, alafu nywele nimetengeneza hizi nywele nyeupe.
Kilemba cha Odemba.
Now all the models they want to yani yeah, to look like Odemba.
To look like that, yeah.
So yani nafurahi, yani nakuwa yani naigwa na kizazi cha sasa hivi.
Yeah.
Yeah, nikifanya something wanakuwa pia amefanya hivi na sisi tufanye hivi.
Wanasema dada amefanya hivi na sisi tunafanya hivi hivi. Okay, vizuri sana. Lakini maisha yanaendeleaje?
Ndio. Maisha kwa kweli nashukuru Mungu kama mimi ni mama kama mnavyonijua.
Naona mtoto anakuwa kweli kweli Iris, eh?
Yeah, Iris.
Na wewe kila mwaka unaniahidi utaniletea nije nimuone mjomba mtu tuongee japo Kifaransa cha kuombea maji hapo. Lakini anamwona anakuwa, ilikuwa birthday yake miezi ya hivi karibuni. Ehe,
Birthday yake ilikuwa ya tarehe 28 mwezi wa 9 ilikuwa.
mwezi wa 9, ehe, miezi michache iliyopita na
Yes. Yeah. Tena ameshare birthday na Wema Sepetu the same.
Wema Sepetu. Ehe. Unaona mambo hayo. Lakini nafahamu mtoto anapokuwa na hususan kwa mama kama wewe ambao unamlea, kama especially kama mama yupo peke yake as a single parent, anakuwa na mabadiliko sio tu ya kimwili lakini ya kitabia vile vile.
Yes. Ndio. Yes.
Yeye ni tueleze, inakuwa ugumu mara nyingine ama mtoto anakuaje na unadhani anaenda kwenye mwenendo upi?
Iris ni mtoto mzuri sana. Iris ni yani ni mtoto yani ana kipaji. Hana tabia yani zile za watoto kama ni mtoto mtundu, hapana.
Aha.
Kwa sababu mimi nimepitia experience nyingi sana za yani naelewa maisha, nimesafiri sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
So yani nimemfunza mtoto wangu angali yuko mdogo.
Right.
So yani akili ambazo yani mimi ambazo nilikuwa sijafunzwa na wazazi wetu. Unajua zamani wazazi walikuwa hawako free kutuambia vitu vingi. Lakini kwa mimi mama nimepata experience kubwa. So nimemfunza vitu yani vya kiutu uzima pia. Yani anaelewa. Hata pia yani jinsi pia yani ya kujiandaa akipata hedhi, mtoto wa miaka 10 lazima umwandae. So nimemwandaa yani kiakili anakuwa anaelewa.
Yes. Kiakili. Vipi babake? Kwa hiyo mmeachana kabisa?
Baba yake hatujaachana, tuko, we are best friend.
Mpo. Your best friend. Kama marafiki.
Yeah, tuko marafiki ndio. Yes.
Kama marafiki.
Yeah.
Ni co-parenting wanasema.
Yeah.
Co-parenting. Ni mpo wawili.
Yeah, ni co-parenting, yes.
Kwa hiyo dada Miriam saizi yupo single?
Niko single now.
Uko single.
Yes.
Awali nilikuwa nakutania kidogo katika mazungumzo ya awali.
Ndio.
Nikawa nakwambia kwa hiyo what's your type? Ukaniambia yani aina ya mwanaume ambaye unampendelea ni upi? Ukaniambia kwamba it's very difficult. Ukaniambia my type is very difficult to explain. Kwamba ni ngumu sana kuelezea.
Yeah.
Kama ukijisikia kunielezea basi nielezee.
Sasa hivi yani inabidi kwanza nitulie kwanza.
Yeah.
Unaona sitaki, nataka nijitayarishe nikipata yani the good guy awe yani kabisa ni mume wangu.
Mume wako.
Maybe nitarudiana na Baba Iris, you never know, kwa sababu mtoto all the time anakuwa anaunganisha ni wa mama yani kurudiana na baba zao.
Yeah. Huwa anaunganisha sana.
Na always nikimwambia ni Iris, nikimuonesha labda boyfriend anakuwa hapendi, anataka Yani nirudiane na baba yake, lakini you never know, maybe we'll go back na baba Iris.
You never know, kwa sababu inakuwa tayari kuna connection pale na nini.
Yes. Ndio.
Vizuri sana. Sisi tunaamini kwamba as long as kama mtoto yupo na amani, basi hamna kitu ambacho kinaharibika.
Ni kweli.
Leo mbali na vitu mbalimbali, vile vile kitu kikubwa kabisa hapa, nimekuwa nikigusia kuhusiana na namna ambapo umekuwa na uwezo wa kurudi kila mara na kurudi na nguvu zaidi.
Ndio. Ndio.
Awali ni ukianza kama Miss Tanzania mwaka ujao, japo kufanikiwa mwaka ujao ukaja kama kwenye Miss Afrika Mashariki, Miss East Africa, mwaka uliofuata Face of Africa, miaka 10 baadaye ukarudi kama Miss Earth namba 2, na hivi sasa una Miriam Odemba Foundation. Nieleze juu ya kazi ambayo mnafanya, sababu najua ni kazi nzuri sana.
Miriam Odemba, taasisi yangu ya Miriam Odemba Foundation, tunakuwa tunasaidia watoto na pia tunafanya sana ukarabati wa kujenga majengo. Yani tunarekebisha majengo ya shule na sana sana yani nakuwa nasaidia yani watoto watoto wa vijijini kama Mkuranga na project Next.
Ya shule. Na najua mmekuwa mkifanya na Mama Mary Von Paul sana kazi vile vile ya.
Yes, tunakuwa yani tunashirikiana pamoja kwa sababu yeye ana foundation yake na mimi na foundation yangu, lakini we are, yeah, tuna partner pamoja.
Mnaongeza juhudi za pamoja. Na leo kwa mara ya kwanza tutaweza kuona kile kilichopo kabatini kwake Miriam Odemba, kwa sababu ana magauni buruza sakafu kama yote kwa ajili yako kuja kutuonyesha hapa hapa kwenye Nirvana.
Wow, sawa.
So unawezaje kuelezea style yako kwanza? How would you describe your style? Tuelezee juu ya style yako.
Mimi staili zangu ni mtu ambaye yani my style, siri kubwa nataka niwaambie mnaoniangalia. Kuna baadhi ya mamodels na hasa kama mimi Miriam Odemba nina mwili wa nguo. Unaona? Yani kuna mwili wa nguo ambayo yani has Miriam Odemba, nikivaa hata nguo ya 1000 nakuwa napendeza.
Yes.
Yani ndio maana nasema nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu wangu sijui ameniumbaje. Hiyo ndo style yangu kubwa ambayo yani nikivaa kitu chochote ndio maana yani mnakuwa mnaona I slay kwa sababu yani na mwili wa nguo. Maybe I can say like that.
Wacha. Mambo na Happy Valentines. Nirvana inaungana na wapendanao wote duniani katika kusherehekea msimu huu wa wapendanao, na katika kusherehekea hilo mwezi huu tutakuletea mfululizo wa vipindi mbalimbali kuonyesha namna za kufurahia msimu huu wa wapendanao. Na kumbuka kwamba Nirvana Valentine Special inaita kwako nao Kiss Condoms, kondom murua kabisa, wanasema smooth as silk, laini kama hariri, unapata na inakuwa na flavor nzuri kabisa. Sasa leo katika kusherehekea hii na katika kuzungumzia mambo ya mahusiano na mapenzi, nimekuja hapa Beauty Spa by Trinity maeneo ya Mikocheni kwa Warioba, ambapo nakutana na couple wapendanao hawa. Abdul, yeye ni kijana wa Kitanzania lakini yeye ni Muislamu, pamoja na Naya, yeye ni msichana kutoka huko Ulaya lakini yeye hana dini. Wawili hawa wanatokea kupendana na kuingia kwenye mahaba mazito kweli kweli. Lakini kitu gani hasa ambacho kiliwakutanisha na ni namna gani vile vile wameweza kutumia tofauti zao kujiunganisha katika safari yao ya mapenzi? Karibu sana.
Mambo Nirvana, happy Valentine.
Mambo Nirvana, happy Valentine.
Kwa upande wangu najisikia vizuri sana kwa sababu cha kwanza nimekuwa na familia, nimekuwa baba. That's why nasema kuwa iko vizuri kwa sababu imeongeza upendo zaidi katika familia yangu, yani katika nyumba yangu, kati ya mimi na mke wangu tumeongeza kitu kingine cha kuwa na upendo zaidi badala ya kupata mtoto. So najisikia furaha sana.
For sure, true love is having a child. That's when you feel true love for the first time.
Kwanza nadhani kwa upande wangu nilikuwa najuana na Naya muda mrefu kidogo kwa sababu ya masuala ya training na martial arts. Yeah, so nilitokea Tulitokea kuwa marafiki wakati tulikutana kwenye training, nikawa na training, tunabadilishana idea, sometimes story, unajua. So tulikaa friend muda mrefu kidogo, baadaye tukaja tukaingia, tukaanzisha mahusiano. Siku zijazo tukajikuta katika mpango wa kufunga ndoa. Tukaingia makubaliano ya kwamba tunaweza kufunga ndoa pamoja katika, kwa sababu mimi ni Muislamu. Nikamuuliza mwenzangu kama kweli tunapendana, na mimi ni mwanaume, so kama anaweza kufanya kuja upande wangu wa Waislamu, is okay, na tunaweza kufunga ndoa tukaishi pamoja. So ni kweli aliafiki, tukafunga ndoa tukawa mke na mume.
Well, for sure, getting into a relationship and being married has ups and downs, but it also makes you stronger on the road. And now I feel peace. We've been through a lot. We had a kid this last year. I feel peace now. Anaishi sasa hivi. Sio jana, sio juzi, sio kesho, sasa hivi. Napenda sana kwa sababu watu wengi wanafikiri kuhusu matatizo mengi. It happened before a long time, or wanawasi sana about the future. But my husband, he lives right now. And that's one of the meaning of life, to live in the now.
Tumekutana katika hali ya kwamba tunafanya martial arts, na pia nikaona maisha yetu tukiwa watu ambao tunapenda kitu kimoja yanakuwa mazuri, kwa sababu hata nikiwa nimeenda sehemu labda kwenye mashindano, kwenye nini, labda nimesafiri, saa nyingine nasafiri nje ya nchi kwenda kwenye seminar za karate na nini. So najua mke wangu hawezi kudoubt kuwa mume wangu labda kuna vitu vibaya anaenda kufanya, kwa sababu cha kwanza anaamini kile ninachokifanya. Cha pili ni kwamba ni mwanamke ambaye ana upendo sana kwangu, alafu anasikiliza. So kulingana na hayo mazingira nikamwelekeza pia kwa imani yangu ilivyo, huwa tunafanya ibada hivi, tunamsujudia Mungu, tunafanya hivi. So akatokea kuipenda, akatokea kupenda maisha yangu yalivyo, akaona maisha yangu hayana complain, na yeye mwenyewe pia akawa anaiga yale maisha ambayo mimi na yeye tuna, yani yale maisha ambayo naishi, kwamba naweza kwenda somewhere, nikaenda kukutana na marafiki na nini, lakini unakuta nakuwa na mipango kwamba siwezi labda kunywa, siwezi kuvuta, siwezi kwa sababu na hofu ya Mungu. Umeona? So naye akatokea kuvutiwa na yale maisha yangu, naye akaniambia bana, na mimi nahitaji kuwa hivyo. So katika kujaribu kuendelea kuishi kwa muda mrefu kwenye yale mahusiano, nikagundua ni mtu ambaye ananifaa, kwa sababu mtu ambaye anakusikiliza unaona kuwa huyu mnaweza kuendana. Tukaja kuongea kuhusu swala la kuwa mke na mume kama inawezekana. Nikaja kumwambia kwa sababu unaelewa na tushaishi kwenye mahusiano ndani ya kipindi kirefu kidogo, kwa hiyo naomba nikuoe, tufunge ndoa, ubadilishe dini uwe Muislamu, hivyo. So naye akakubali, akaniambia niko tayari, japo ilikuwa ngumu kwa sababu ukifikiria wazazi, ukifikiria watu wengi Ulaya, Europe wanakuwa hawaamini masuala ya Mungu. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kwa marafiki na ndugu zake, kwa sababu mtu ukimwambia mimi namwamini Mungu, mtu anakuona wewe kichaa, wewe una Mungu yupi unamwamini? Yeah, Mungu akijalia labda watoto watatu, wanne.
But for sure, when you look at your baby, all you can think is, he needs a brother, he needs a sister.
Yeah, tunajua baada ya miaka kadhaa ndo tunaongeza mtoto mwingine, baada ya miaka kadhaa, yeah. Kwa hiyo sio kama labda ile kupiga haraka haraka kibongo. Sijajua, lakini nilikuwa nimefikiria nikimtoa mke wangu out.
He promised me he would take me to the spa.
Yeah. Kwa hiyo
Tena Nirvana ni wewe, kipindi chenye kasheshe zake zisizoisha kwenye fashion. Sasa ni wakati wa fashion news, kipengele ambacho kinakupa habari moto moto za mitindo, na mie hapa Deogratius Kitama. Sasa kama kungekuwa na shindano la umalkia wa Bongo Flava, basi mwenye taji lake miaka 17,500 ni Judith Wambura aka Lady Jaydee. Mnyonge mnyongeni bana, ila Jide anatisha bana. Ni kwa sauti yake murua, lakini pia tangia miaka hiyo aliyokuwa na mirasta kama yote.
Nailazimisha furaha ingawa moyoni na majonzi.
Mitindo ya nywele ya Jide imekuwa moto wa kuotea mbali, na hivi sasa Jide ameonyesha staili yake ya nywele mpya ya nywele nyekundu, yani redhead, staili ambayo yeye mwenyewe anasema ni ya kivampire vampire hivi, yani ya kijini jini. Wewe unaipa maksi ngapi staili hii ya kijini jini ya nywele nyekundu zake Judith Wambura Lady Jaydee? Ehe, na hii ni baadhi ya mitindo ya nywele ya Jide ya zamani. Huu hapa, huu na huu. Arudie yoyote kati ya huu, kati ya hii au hii staili yake mpya ndio imempendeza zaidi. LOL. Asante kwa kutazama Nirvana wiki hii tukiwa na supermodo ama supermodo Miriam Odemba. Wiki ijayo mwanamuziki Lulu Diva mwenye maajabu yake anatinga kwenye Nirvana kwa ajili ya mlo maalumu, yani dina ya mwezi wa pendanao, yani Valentines. Hii si ya kukosa ti.